Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi kabla hujaenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, nikimshukuru pia Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili ya mfungo wa siku 7 ambao tumeumaliza wakati sio muda mrefu, wa utukufu hadi utukufu, from glory to glory. Na ninataka twende tukaombe kwa habari ya roho ya upweke. Kuna kitu kimoja kimekuwa kikiwatesa wengi sana, ni roho ya upweke ambayo kwenye Biblia kimezungumziwa kama ukiwa. Vinafanana sana, ni lugha ambazo zinafanana na namna mtu anavyojisikia ni sawa. Ukiwa na upweke ni sawa na vile ambavyo Mungu alianza kuondoa hiyo kitu kabla kabisa ya kwenda mbali katika uumbaji. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa na ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Tunaona Mungu akaondoa hiyo ukiwa, utupu, giza. Lakini neno hili nataka lisomeke kwako hivi: upweke ni roho. Hali ya upweke ni roho inayokuja inamvaa mtu mara nyingi sana, ama kwa Kiingereza wanaita loneliness, kwamba mtu una roho ya upweke, unajisikia wewe ni mpweke. Na muda mwingine unaweza ukadhani ya kwamba upweke unasababishwa na mambo mbalimbali. Kuna mwingine anaweza akaja akasema, mimi kwa kuwa sina mahusiano basi ndio maana upweke niko nao. Ni huyu mtu bado hajajua kwamba upweke ni roho, kwamba wengi walio kwenye mahusiano bado wengine wanatembelea kwenye roho ya upweke. Mtu mwingine anaweza akasema labda kwa sababu sijaolewa ndio maana nina upweke ama sijaoa, akidhani ya kwamba walio katika ndoa hawana upweke ijapokuwa wana wenza wao. Lakini ukweli ni kwamba wapo watu wanao hadi wanakufa kwa roho ya upweke na bado yuko kwenye ndoa na bado yuko na watoto. Mwingine anaweza akadhania labda ule roho ya upweke ni kwa sababu labda yuko nje ya mji, yuko peke yake mahali ambapo hana interaction, hana mchanganyiko na watu. Lakini mimi nipo mlima na nipo ambapo hamna watu ambao ninaweza nikaongea nao, lakini sina upweke, kwa sababu upweke ni roho, ni spirit. Na ukiongea tu hivyo, wapo watu ambao wapo katikati ya miji Kariakoo, mahali penye kelele nyingi, lakini ana upweke ndani. Upweke ni roho, na unaweza ukanielewa kwa sababu kuna mtu mwingine anavyoongea hivi, yamkini ameshawahi pita katika hiyo hali na akajikuta yupo katikati ya watu lakini bado ana upweke. Yupo kwenye mahusiano lakini bado ana upweke. Yuko kwenye ndoa kabisa lakini ana upweke. Mtu mwingine asipokuwa na watoto anasema hivi, mimi ningekuwa na watoto nisingekuwa na upweke. Ni roho ile, wala usidhani ya kwamba ukiwa na watoto ama usipokuwa na watoto ndio inao determine upweke. Unaweza ukawa na watoto, unaweza ukawa na mme, unaweza ukawa na marafiki, lakini bado kama roho ya upweke imekushikilia inaweza ikakutesa katikati ya kundi la marafiki na wewe ukawa na upweke hapo katikati. Kwa hiyo roho ya upweke ikija huwa inamtesa mtu kiasi kwamba hadi mtu mwingine kufa kabisa. Ni roho ya kufisha. Upweke ni roho ya kufisha inayoweza kumuua mtu kwa ajili ya hiyo roho. Lakini kwa nini mtu anakufa kwa upweke zaidi kuliko mtu ambaye unaweza kusema hadi upweke? Yes, kwa sababu watu wengi wana fight roho ya upweke kwa kutumia akili. Eti anaenda kwa mwanasaikolojia amsaidie kwamba atokane na upweke. Roho, spirit, haiwezi ondoka kwa saikolojia. Roho huondolewa kwa roho wa Mungu. Haiwezekani roho ya giza ikaondolewa kwa saikolojia, si kweli. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba tunaongea nini na tuna fight kitu gani. Na utashangaa sana kuona leo nitaongea maombi mafupi ya dakika chache, halafu utakuta upweke unaondoka. Na dalili ya kwamba upweke umeondoka, huwa kuna roho zinabadilishana.
Kinyume cha roho ya upweke ni roho ya furaha, amani. Na leo tulikuwa kwenye maombi ya agano la afya na amani. Kama haujaondoa hii roho ya upweke, unakuta na amani pia hauna. Upweke unapoondoka, amani inaingia. Ndio unajikuta mtu ana furaha, ana amani kwa sababu hana upweke. Ukishakuwa na upweke ndani, ni dhahiri ya kwamba amani haipo. Amani haiwezi kawepo alafu na upweke ukawepo. Yaani kuna vitu haviwezi kukaa mahali pa moja, lazima kimoja kisiwepo. Kwa hiyo nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako we ambaye unatembea kwenye roho ya upweke. Lakini pia niombe kwa ajili ya watoto wetu, ya maana ya kwamba watoto wetu wasije wana wao wakapitia hiyo roho ya upweke. Ya upweke ni roho mbaya sana ya adui ambayo Mungu mwenyewe alishughulika nayo mapema sana. Sitaki na wewe uone kama ni roho ama ni tabia ya mtu kwamba huyu mtu anakaa katika hali ya upweke upweke. Si kweli. Nataka tu nikuambia kwamba ni roho, na kabla haujaenda kulala nataka niombe na wewe, niombe na utamuona Bwana. Nataka niombe na utamuona Bwana. Nataka mtu mmoja ashuhudie vile ambavyo roho ya upweke imemwachia na ghafla amejisikia amani, na utamshangaa Mungu. Utaomba kwa dakika moja, lakini utaona manifestation, utaona udhihirisho usio wa kawaida. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye unaachilia uponyaji ndani yake, kumuondoa katika roho ya upweke. Mungu aliye hai, ni roho chafu mbaya ya kutesa na kufisha ulioiondoa mapema kabisa katika uumbaji wako. E Bwana, tunaomba ile nguvu yako na roho wako aliyemuondoa roho ya ukiwa na upweke na utupu na giza. Mungu aliye hai, ninaomba anointing, upako huo uondoke na kumfikia mtu sasa, na anayenisikia wakati umfikie na kuondoa roho ya upweke na ukiwa na utupu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu, nenda sasa kutana na anayenisikia wakati huu. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako zimsikilizishe huyu mtu anayenisikia, roho ya upweke iondoke katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninakemea upweke kama roho itendayo kazi. Ninaiharibu roho ya upweke kama roho zitendazo kazi. Ninaharibu na kuziangamiza roho ya upweke, iondoke kwenye maisha haya, iondoke kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Wala haitakaa kwetu, wala haitakaa kwa watoto wetu, haitakaa kwa uzao wetu, hata kwa vizazi vyetu baada yetu, katika jina la Yesu. Ninailaani roho ya upweke na kuiondoa. Ninaikataa. Ninaikataa kwangu na kwa anayenisikia. Ninaikataa kwa watoto wetu. Ninakataa kwa uzao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru sana. Sifa na heshima ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ikiwa umekuwa na hali hiyo ya upweke na imekusumbua kwa muda mrefu, nataka ushike sadaka yako njema, sadaka yako kwa Bwana, na utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki, na nataka ushuhudie vile ambavyo roho ya upweke imekuvuka kama vazi. Uwe na amani, uwe na furaha katika jina la Yesu. Amen.